Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi na wanafunzi mkoani Kigoma wameomba hatua zichukuliwe dhidi ya baadhi ya wazazi na walezi wanaokimbilia kuozesha watoto wa kike wakiwa bado ni wanafunzi. Katika kikao cha kujadili masuala ya haki za binadamu na utawala bora kwa shule za sekondari manispaa ya Kigoma Ujiji, hoja ya kuozesha watoto wakiwa bado wanafunzi ikaibuka.
Kila mtoto anakuwa na ndoto zake, kila mtoto anakuwa amepanga, mimi nataka nije niwe nani. Kwa anapolazimishwa kuolewa, linamnyima na linamkatisha tamaa kabisa kwamba ndoto zake zitakuwa ndo zimefia pale.
Wanapoenda kuolewa wanapitia mateso mbalimbali katika ndoa kwa sababu akili zao zinakuwa bado hazijakomaa au kuna mambo mbalimbali yanayotokea yanaweza kumwathiri yeye.
Wanafunzi wengi au watoto wa kike wengi wanakutana na hii changamoto kwa sababu ya kukosa elimu juu ya haki zao, na wakati mwingine wanajikuta wanaenda kuolewa pasipokuwa na elimu ya kutambua hasara au wajibu na haki ambazo angetakiwa kuzipata katika umri wao ukiwa bado ni mdogo.
Wakuu wa shule wakiwakilishwa na mkuu wa shule ya sekondari Mlole wameomba hatua zichukuliwe kwa wazazi wanaolazimisha watoto wao wa kike kuolewa.
Kwa sababu mtoto ana haki ya kusoma, lakini watoto hawana ufahamu mkubwa, wanawasikiliza sana wazazi wao. Kwa hiyo kama serikali na wadau mbalimbali wakiwa wanafika kwenye hizo jamii na kuwaelimisha, watoto watakwenda shule na watasoma na watafaulu na watakuwa msaada mkubwa kwa serikali na jamii inayotuzunguka.
Tuendelee na Kurasa. Katika kupambana na vitendo vya rushwa mkoani Lindi, hususani mwaka huu wa uchaguzi mkuu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wametakiwa kushughulikia taarifa za wananchi kwa wakati. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Lindi wamesema kunaweza kuwa na viashiria vya rushwa na wakatoa taarifa kwa TAKUKURU ili hatua zichukuliwe.
Kama itatokea viashiria vyovyote vya rushwa, tutatoa taarifa kwenye ofisi kuu ya TAKUKURU. Pia tunahitaji taarifa tunazotoa zipokelewe kwa haraka na zijibiwe ipasavyo, ili na sisi tuwe na munkari au sijui tuseme kama pressure ya kupeleka taarifa kwenye vyombo vinavyohusika na rushwa.
TAKUKURU tunaiomba hizo taarifa zikipatikanika kwamba ni kwa udhibitisho kwamba sahihi kama tunavyozungumza, wazifanyie kwa uharaka.
Mfano kama sisi bodaboda, sisi ndio tunahitaji elimu kubwa zaidi, kwa sababu sisi yani kutuletea yetu tu tayari tunashawishika na yule mtu na kuanza kumpigia makelele, lakini hatumwangalii kwa undani, hatumwangalii dhumuni lake la yeye kugombea.
Naye mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Lindi, Asha Kwariko, anatoa neno juu ya mikakati na hatua.
Mtu katumia zake milioni zake 50, unadhani akifika kwenye ubunge anaanza kufanya nini?
Kuzirudisha.
Kuzirudisha kwanza, arudishe zile fedha zake. Kwa hata matatizo atakuwa asikilizi, wala majukumu yake atakuwa atekelezi, wala hasimamii maendeleo kwenye eneo lenu. Jukumu letu ni kuendelea kuwaelimisha ili muweze kuwatambua watu wa kuwachagua, watu bora.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake nchini wameaswa kujiunga kwenye vikundi vya vikoba, kwani kwa sasa tabia ya vijumbe kukimbia na hela za vikundi imedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na haipo tena baada ya kujua jinsi ya kuweka fedha kwenye mifumo rasmi. Wakiongea na EATV, baadhi ya wanawake waliopo kwenye vikoba wamezungumzia manufaa wanayoyapata, hususani kupata mikopo yenye riba nafuu, huku faida inayopatikana ikiwawezesha kufanya makubwa kama kununua viwanja na kujenga nyumba zao.
Zamani ilikuwa wanaweka tu kwenye vibubu, kwenye vimachuma hayo, unakuta mtu anaondoka na chuma, mtu na kibubu. Kwa hiyo upati uhakika wa hela zako. Kwenye kikundi chetu mwaka jana mtu kaondoka na milioni 2, yani huyo ndio mtu wa chini kabisa. Na hapo amewekeza 7,000 au wiki nyingine 12,000. Ila hasa ni 7,000 mtu anaondoka na milioni 2.
Tuna akaunti yetu tumefungua na tunakusanya pesa zetu, na kama sio kukusanya tu tunagonga, unakuja na karatasi au hata kama tunakusanya zile pesa tunaenda kuigonga, inakuwa slipu ambayo tumeshaipigia mahesabu. Mwisho wa mwezi tunajua ya kwamba tumekusanya, kila wiki tunajua tumekusanya kiasi fulani, na mwisho wa mwezi tunajua ya kwamba tulikusanya kiasi fulani.
Wamama wanaogopa kuingia kwenye vikoba na washauri waingie kwenye vikoba kwa sababu vikoba vinatusaidia, tunasomesha watoto, vinatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za nyumbani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.